E bwana mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa bwana ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia na duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, ni kuambie tu kwamba TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya wanadada ambao wameweza kupata mafanikio makubwa sana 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 katika kazi zao, kwa sababu TanashaDonna Oketch tumeona kabisa Mwenyezi Mungu aliweza kumbariki vitu vingi sana baada ya kuondoka katika mikono ya DiamondPlatnumz, kwa sababu TanashaDonna Oketch tulimuona kabisa mara tu baada ya kutengana na DiamondPlatnumz mapema tu ya mwaka huu hapa basi Tanasha aliweza kutangaza kununua mjengo wa kifahari jijini Nairobi na kuhamia kwenye nyumba hiyo akiwa na mwanaye ambaye anajulikana kwa jina la Nasibu Junior. Tanasha alisema kuwa nyumba hiyo alinunua kwa nguvu zake mwenyewe kutokana na kazi zake na kisanaa na wala hakununuliwa na mkono wa mwanaume yoyote. E bwana, vile vitu vingi sana viliweza kuzuka kutokana na situation ya nyumba ile pale ambayo alikuwa anataka kuinunua, na nyumba moja ya kifahari sana kipande cha Nairobi, na kila mmoja akataka kuongea cha kwake, kila mmoja akaweza kusuggest vyake, kila mmoja akaweza kuexplain vyake, lakini at the end of the day TanashaDonna Oketch aliweza kuja na kusema kwamba yeye kama yeye, kusema za ukweli, nyumba ile pale ameweza kununua ama ataweza kununua kwa mikono yake miwili, kwa sababu yeye kama yeye hawezi kutegemea kitu cha mwanaume, kwa sababu yeye mwenyewe anajua wanaume ni watu wa aina gani, na hakuna wanaume wa hivyo, mwanaume wa kununulia nyumba hayupo. Na lakini vile vile TanashaDonna Oketch anachoongea unaweza ukakikubali na unaweza kuelewana naye, kwa sababu hela anayopiga TanashaDonna Oketch inaonekana na inaonekana kusema za kweli ni mtu ambaye ana kila sababu, anastahiki, tunasema ana qualify kusema chochote kile ambacho yeye anakisema, kwa sababu anachokisema kina mechi kabisa na vitu ambavyo yeye kama yeye vimekuwa vikionekana. So TanashaDonna Oketch ni moja kati ya wadada ambao kusema za ukweli moto wake usiuguse hata kidogo, kwa sababu amekuwa akipata mafanikio makubwa sana na kila mtu hilo amekuwa akiliona, na hata video za hapa hapa nimekuwa nikikuonyesha mafanikio gani ambayo TanashaDonna Oketch ameyapata. Kwa hiyo hata hili jumba la kifahari kulijenga Nairobi ni kitu ambacho ni cha kawaida sana na anaweza kukifanya tu, kwa sababu nikikuorodheshea hela ambazo ameweza kuzipata TanashaDonna Oketch, bwana, ni pesa mingi sana, ni pesa ambazo sio za walinazi hata kidogo, ni pesa ambazo kusema za ukweli kila mmoja lazima respect kutokana na kile ambacho ambacho amekuwa akikipata. Lakini bana, kusema za ukweli kuhusu show this time, TanashaDonna Oketch amekuwa hakuweza kufanya show bado na hazikuwa kwa ukubwa kwa sababu ya ugonjwa ambao ulikuwepo. Tunajua kabisa ugonjwa wa corona uliweza kuathiri sana vitu vingi, na ndio maana tumeona hata TanashaDonna Oketch aliweza kutopata pesa nyingi sana, na hata show alizofanya hajafanya kwa ukubwa hivyo kwa sababu ya ugonjwa huu hapa ambao upo. Lakini ye mwenyewe ni mtu ambaye anategemea makubwa sana na anategemea kabisa watu wengi watampokea kutokana na vitu ambavyo atakuwa akivifanya, na watu wengi wamekuwa wakimuappreciate na wakimpenda TanashaDonna Oketch kwa kile ambacho amekuwa akikifanya day after day. So TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli amekuwa akipendwa sana na amekuwa akikonga nyoyo za watu wengi, na kila mtu akiona kabisa TanashaDonna Oketch ni mtu ambaye ame be blessed kusema za ukweli.
So TanashaDonna Oketch ni mfano wa kuigwa sana na ni mtu ambaye kusema za ukweli lazima apendwe na kila mmoja, kwa sababu hakuna mtu ambaye ataweza kumchukia mtu ambaye ni mpambanaji, lakini mtu ambaye ana roho nzuri, lakini mtu ambaye anaeleweka kwa vitu ambavyo anavyofanya. Kwa hiyo hakuna mtu yote ambaye ana akili zake timamu ataweza eti kumchukia TanashaDonna Oketch, kwa sababu kila mmoja amekuwa akimwombea TanashaDonna Oketch mafanikio, kwa sababu kama wewe kweli utakuwa haupendi au unapenda mtu anyanyasike, basi utakuwa unamwombea TanashaDonna Oketch mabaya. Lakini kama wewe utakuwa ni mtu ambaye unataka TanashaDonna Oketch afike pale ambapo mimi na wewe hatuwezi kufika, basi utakuwa unamwombea tu TanashaDonna Oketch aweze kufika kule mbali kabisa ambako mtu mwingine hajaweza kufika. So TanashaDonna Oketch ni moja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakipendwa sana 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 sana, lakini pia ni watu ambao wamekuwa wakifanya mambo makubwa sana tofauti tofauti, na kila mmoja akiamini kabisa kwamba TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao watakuja kupata mafanikio makubwa mengi zaidi kutokana na hicho kitu ambacho anachokifanya. Tuliona kabisa nyumba ile pale ambayo TanashaDonna Oketch amekuwa akisema kwamba atakuja kuhamia yeye pamoja na mtoto wake. At the end of the day hatujaisikia tena na wapi, hatujajua wapi alipoishia kwamba aliweza kununua au hajaweza kununua, hatujaweza kujua, lakini watu wengi wakasema aliweza kununua nyumba ile pale, wengine hakuweza, wengine wakasema hajanunua. So kitu hicho hapo ni kitu ambacho inabidi tumwachie Tanasha mwenyewe, lakini pia lazima tujue kabisa Tanasha ni mtu wa aina gani. Tanasha sio mtu wa show off sana, anaweza akawa kweli kashanunua na kaa kwake, lakini ni mtu ambaye hapendagi yani ile kujionyesha kwamba yeye maisha yake yakoje au yanaendaje. Yeye anaonekana ni mtu ambaye ana maisha yake na kazi zake. So TanashaDonna Oketch ataweza kusimulia hadithi nzuri sana na stori nyingi sana katika kazi zake, lakini hawezagi sana kusimulia mambo mengi sana kutokana na maisha yake. So hivyo ndivyo ambavyo TanashaDonna Oketch amekuwa yupo hivyo, na watu wengi wamekuwa wakimkoti hivyo kwamba TanashaDonna Oketch sio mtu yule ambaye wewe kama wewe unaweza ukamchukulia poa au mtu ambaye anaweza akafanya vitu ambavyo viko nje ya boksi, bali ni mtu ambaye anafanya vitu ambavyo viko ndani ya boksi, na ndio maana TanashaDonna Oketch amekuwa akipendwa sana na akiwa makini sana katika kazi zake, na kizuri hapo ndo ambacho kimeweza kumgea respect kubwa sana na kuweza kufika pale ambapo sasa hivi unamuona TanashaDonna Oketch yule ambaye wewe unaweza kumuona. So TanashaDonna Oketch ni mtu ambaye kusema za ukweli amekuwa akikubalika na mtu ambaye akipendwa sana, na ni mtu ambaye amekuwa akifanya vitu ambavyo kusema za ukweli unaweza ukavichukulia poa, lakini kusema za ukweli ni hatua nzuri na kubwa sana. So respect ziende sana kwa TanashaDonna Oketch, lakini respect ziende sana kwa wote ambao wamekuwa wakimsupport TanashaDonna Oketch, mkono kwa mkono, mguu kwa mguu, shingo kwa shingo, kiuno kwa kiuno, jicho na jicho, lakini tumbo kwa tumbo. Bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba inawezekana una vitu vingi sana vya kuongea, so unaweza kudrop comment yako hapo chini ya video, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.